E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, hii ni site ya Mpigi na ni site ambayo nadhani kwa wadau wanaonifuatilia wanaelewa. Ni site ya dada ambaye yupo Uarabuni. Nilikuta hii site ikiwa haieleweki, yani ni nyumba ilijengwa tu, lakini ilikuwa haina ramani yoyote, ilikuwa imejengwa vibaya vibaya hovyo, yani kabisa. Kulikuwa kuna makosa mbalimbali, nimeyarekebisha, nikafanya arrangement nzuri ya ramani, nikavunja baadhi ya kuta ndani, nikaotesha vitu mbalimbali. Kwa hiyo kwa sasa hivi pia tukawa tumekuja na tumeweza kufanya hizi double kozi za juu. Kwa hiyo tumeweka pia na kifusi. Kwa hiyo kwa sasa hivi kitu ambacho kimebakia ni zoezi zima la kupaua, na ni zoezi ambalo kwa sasa ndio ambao tunaendelea nalo. Lakini kwa picha tu ya ndani ni kwamba ni nyumba hiki kisehemu tu nilivyokikuta before akikuwa hivyo. Kwa wadau wanaonifuatilia wanaelewa. Hii ni upande wake yeye mwenyewe, halafu kuna huku na hapa ambapo ni sehemu ya wapangaji. Sasa nataka tuanze huku na nitoe elimu kidogo. Dada zangu wa Uarabuni ambaye mnajitafuta, najua vipato vyenu ni vidogo sana kulingana na nafasi zenu, kulingana na kazi zenu. Kwa hiyo ukipata nafasi, jitahidi ujenge nyumba ambayo itakuwa na sehemu ya kupata riski kwa baadaye. Umenielewa? Kwa sababu kazi zenu ni sio kazi za permanent. Kwa hiyo at least unapokuja nyumbani uwe na sehemu yako kama hivi, alafu upate na partition nyingine kwa ajili ya kuingiza pesa ya ugali kidogo, inakuwa inaleta raha unapokuwa umejenga nyumba na umefanya investment. Yaani unapata nyumba ya kuishi mwenyewe, lakini pia na upande wa pili unapata kuingiza shilingi 200 300. Kwa hiyo hiyo ni elimu kwa wanaohitaji, sio lazima. Mimi kauli yangu sio sheria, unaweza ukasikiliza ushauri wangu ama la. Lakini kimsingi ni kwamba hii ni sehemu ya baraza, na baraza mwanzo haikuwa hivi, ilikuwa ni nyembamba, ilikuwa inaishia hapa. Umeona hapa, ilikuwa inaishia hapa, lakini nimeitanua ili kupata view nzuri, na hata hii view ambayo unaoiona ni kwa sababu ya marekebisho ambayo tumeyafanya. Kwa hiyo tukiachilia mbali na hapa barazani, moja kwa moja huku ukiingia hapa ni sitting room. Tuka design na sitting room ambapo hapa unaona tulivunja, palikuwa hakupo hivyo, tukapata sitting room kubwa kidogo kwa nafasi yake, na nadhani inamtosha sana. Tukapata na jiko, hii ni sehemu ya jiko, umeona bwana. Tukapata na store. Hapa palikuwa pako wazi, hapa eleweki palikuwa pamejengwa kitu gani, mimi hata siwezi kuzungumzia. Tukapata na store. Kwa hiyo ana jiko, ana store, ana sitting room. Tukaweza kupata pia na kwenye hii corridor ukienda, ambapo kama unaenda vyumbani, tukaweza kupata na choo ambacho hiki choo cha public niliongeza ukuta. Ukiangalia hii nyumba kimsingi ilikuwa inaishia hapa humu. Kwa hiyo nikabomoa hapa huu mlango, alafu nikaotesha ukuta kwa nje, ndio huu ambao unauona. Tukaja kupata public toilet kwa sababu ilikuwa haina public toilet. Na ukiendelea huku kukaa kuna chumba ambacho yeye mwenyewe alikuwa nadhani waliomjengea walidesign kwamba hapa ndio kiwe kama sijui ndio kimaster. Mimi nimeiua hii master ipo tena. Kwa hiyo huyu mtu atakuwa tu anaingia hapa kwenye public toilet, alafu huku mbele ndio kuna master yake. Hii sikuigusa sababu nimeona iko vizuri. Wamejenga tu master kubwa. Katika vitu ambavyo wamepatia kwenye hii nyumba ni sehemu ya yeye choo chake, choo cha mama mwenye nyumba wamekitendea haki. Ni choo kikubwa kina nafasi. Kwa hiyo kifusi chetu kimeishia hapa, kwa sababu pia bosi wangu alitamani kujua zoezi lake la kifusi limeishia wapi. Kifusi kimeishia hapa ambapo bado pamoja na kule kwenye kile choo chake. Umeona bwana. Sasa nikitoka huku moja kwa moja nikupeleke kule kwa wapangaji ili na wenyewe uweze kujionea mikato ya kule ipoje, kuna nini na nini. Umeona bwana eh? Aha. Huko wapangaji kuna partition mbili, kuna mlango hapa na mlango ule pale. Huku anakuwa na baraza yake. Baadaye nitamshauri hapa tuweze kuweka partition, lengo huyu awe separate na huyu, wasio wana interfere kwenye baraza, isije ikaleta baadaye ikaleta mizozo. Kwa hata ngazi pia, hili jambo bado ndo natakiwa nizungumze naye. Hata ngazi tutamshushia ngazi zake na utamshushia ngazi zake. Ina maana kila mtu anapita kwenye mlango wake. Na hata umeme baadaye tutaweka changes za umeme, tutaweka mita moja, lakini utakuwa kuna submeter ambayo itakuwa hapa na pale, na yeye mwenyewe pia atakuwa anatumia umeme wa peke yake. Ni hizo ni tunaongelea ni future baadaye, nini ambacho natakiwa kumshauri mteja wangu. Lakini tukianzia na hapa ni kwamba hapa ana sitting room, alafu ana jiko ili hapa, ana jiko, alafu ana chumba ambacho ni master, ambacho choo chake ni hiki hapa. Alafu tukija huku alikadhalika na kwenyewe ana, ambapo nisingependa kupita hapa Kwa baadaye hapa kuwe na partition. Partition ambayo naizungumzia ni hii. Kwa baadaye unaona mimi napita tu hapa. Hizi kwa nyumba za biashara mara nyingi sasa hivi zinakuwa sio issue, inatakiwa uweke tofauti. Kwa mimi napita, lakini baadaye hapo tutaweka ukuta. Kwa huyu atakuwa na baraza yake ambayo ni hii hapa, ambapo hapa patakuwa na chumba na choo. Huyu ana chumba na choo tu, ambayo choo chake ni hiki hapa. Umeona bwana? Kwa mpaka hapo mteja wangu huyu leo tunampa hesabu ya bati ili tuendelee na zoezi la bati na kumalizia kule sehemu ambazo kifusi bado hakijatosheleza. Lakini mpaka hapo na imani kuna picha umeipata kulingana na hii nyumba tulivyoikuta, kulingana na hii nyumba namna ambavyo tulivyoikuta hapo awali. Naweza nikakuonesha pia na picha za nje za nyuma ili uweze kupata picha ni kitu gani ambacho tulikikuta kwenye hii nyumba, na sisi tumefanya muendelezo mzuri, tumerekebisha pale ambapo palikuwa sio sawa. Unaona bwana, eh? Hili ndio shimo lake la choo, japokuwa nishampa taarifa ya hiki ambacho kinachoendelea hapa kwamba ni hatari pia, kwa sababu maji yanazidi kuchimba. Umeona bwana, eh? Mpaka hapo nadhani mtakuwa mmenielewa vizuri. Kwa hiyo wewe mdau wangu, dada yangu ambaye upo huko, najua mambo ni mengi, ndugu washatuumiza sana, umeshajengewa kijumba kama kipolice post, unaweza ukanicheki, namba zangu ndo hizo hapo, nakuja naiokoa nyumba yako, unapata nyumba moja ya kishua sana. Naitwa Mr. House Decoration, don't forget to subscribe.